Wewe angalia hapo babangu, unaowataka wewe basi sio mbaya.
Kwani wa pesa unajua wana maana gani?
Ah, bado sijajua, ukiniambia wewe mimi nitaelewa.
Sasa ngoja nikusaidie. Mimi naitwa Dr. Mbwembwe.
Dr. Mbwembwe.
Yeah. Sasa kwani wako ni wapi kijana?
Ah, mimi Mngoni.
Mngoni. Washenzi sana Wangoni. Wangoni wapumbavu sana wangu.
Kwani hao wana faida gani?
Ah, ndo dokta tuelezee. Mimi nauza lakini
Wewe si ndio unauza?
Unajua nesi kwa hivi? Hawa ukiwala kwa wingi kama nilivyokula namna hii. Umeona zuri? Wanaleta dawa. Dawa yani dawa ya kudumisha ndoa.
Sawa sawa.
Wazuri sana hapo weza. Kuna mchuzi wake.
Nini?
Hebu nipe kidogo kwanza.
Mambo ya madokta hayo bwana.
Ina test nzuri. Wazuri sana hapo weza. Kwa nionje sasa.
Wa pili wewe?
Ah, ni moja tu rafiki yangu.
Mmoja. Sawa sawa.
Bwana.
Wewe mimi wewe nakuunga mkono.
Ndio.
Kwa sababu hata wahenga wenyewe wanakwambia hata mchele uwe na chenga vipi hauwezi ukamzidi Messi. Kwa hiyo yote ni mambo ya burudani haya. Na wewe dokta naona tupo pamoja sana. Asante sana. Kuleni pweza.
Nesi hebu onja. Tamu sana.
Kula dadangu pweza wazuri.
Mbona kama wadudu?
Hawa hawana tofauti na senene, wa haya wenyewe wanaitaga senene.
Sasa bwana mdogo, umesema unauza bei gani?
500 kila mmoja namuuza 500.
500. Una Tigo Pesa hapo? Una Tigo Pesa hapo?
Mimi sina Tigo Pesa, wewe ni gela yangu.
Sasa unajua bwana, ngoja nikwambie jambo la msingi. Mimi natumia cheki au kuna kwa njia ya mtandao.
Nini? Mimi bwana, mimi baba yangu sikia. Mimi hapa mimi sijui chaki wala cheki. Mimi hapa ni gela yangu. Mimi nimetuma hela ujue.
Hebu
Umesikia babangu? Mimi hapa mimi ni gela yangu. Mimi mambo ya Tigo Pesa mimi mwenyewe hapa nilipo mimi simu sina. Watu kibao wamekopa, naona kuja wananichanganya. Mimi ni gela yangu bwana.
sasa
Malizia kabisa.
tuna Tigo Pesa.
Ni gela kama wapo 500 mpaka sasa hivi shilingi 2000. Yaani wewe hapo ni gela yangu.
Sikiza ng'ombe bwana mdogo, Hiyo sisi kana.
Mimi nitaenda polisi kwa kitu kidogo sana. Mimi ni geni langu.
Karibu waini kidogo.
Mimi mama ameniachisha nguo za sikukuu muda mrefu. Yaani mimi sasa hivi familia inanitegemea. Mimi mkubwa ujue sasa nimedumaa ujue. Mimi nataka hela yangu.
Dogo sio nikwambie, umesikia? Jambo la msingi mimi hapa sina kesh.
Ah, mimi ni gela yangu. Sasa ni gela yangu basi.
Chagua mawili. Nikupe cheki au nikuzie kwa njia ya mtandao wa simu.
Mimi unanichanganya ukiniambia chaki si cheki, mimi unanichanganya, ni gela yangu ujue bwana. Mimi ujue mimi napata tabu ujue. Familia inanitegemea mimi. Mimi zamani vitumbua vya chai kwa nanunulia mama, lakini sasa hivi familia haitegemea mimi gela yangu.
Yes, mpaka 200.
So 200 hapo pesa shilingi 2000 mimi ni gela yangu.
2000 hayo.
Kwani tunaoleana jamani gela yangu bwana?
Mbona pweza wenyewe wadogo wadogo?
Nisikilize. Mimi ni Dr. Mbwembwe. Kwa hiyo siwezi kutembea na pesa kwenye mfuko. Jambo la msingi sikia. Nakupa cheki. Nakupa cheki au kwenye mtandao wa simu.
We baba mimi ni gela yangu bwana.
Kwani umeshiba?
Mimi shiba.
Nyie ndio ingie mapolisi mnakula vitu vya watu, mnashinda kunibidi gela yangu.
Sasa bwana sikiliza bwana.
Mimi naenda kusema kwa mama, mimi gela yangu.
Wewe
We baba unajua mimi ni gela yangu ujue.
usiniaibishe, umesikia?
So nikuaibishe mimi na gela yangu bwana.
Mimi ni doctor unajua. Umesikia? Mimi nashinga sana hapa. Mimi doctor bwana.
Sawa baba.
Wewe utashindana bwana dogo, umesikia bwana?
Haina shida.
Tuheshimiane bwana. Kwanza sikiliza.
Haina shida.
Hawa pesa zako kwanza umepimwa wewe?
Ni hapa sijapima gela.
Naomba cheki. Sasa wewe unauza.
Ndio ni gela yangu.
Wewe naomba cheki ya doctor. Cheki ya doctor naomba.
Sina hela mimi.
Naomba cheki cha doctor, wewe umepima afya wewe?
Mimi sijapima afya.
Wewe sasa bila kupima unauzaje pweza?
Kumbe hujapimwa?
Ndio.
Hao wamechinjwa wapi hao? Naomba muhuri.
Wewe
Muhuri baba, unatoa wapi muhuri kwenye pweza unaingilia na vipi baba yangu zee kachinja vipi?
Mimi naona muhuri. Sasa subiri niite polisi au mgambo wa jiji.
Usiite polisi.
Unatoa jina lako wewe?
Mimi naitwa mwanamke ni Ringo. Na tena na polisi.
Kuna mtu anauza pesa hapa sema amechinjwa na nani hapa?
Mungu atalipa yote.
Njoo na defender, njoo na defender.
Kwa sababu sisi maskini ndio tunanyanyasika.
Ah, wewe hebu njoo.
Nenda kamwite babu yako.
Ah,
Asante sana.
Umemweza.
mimi ndio Dr. Mbwembwe.
Sawa. Ila wewe nitakuloga mimi wewe.
Hivi dokta, unajua kuna mtu ambaye sivielewi hapo.
Yeah.
Inakuwaje hao wagonjwa wanakusanya pesa hapa hapa tafuta tuko hapa hapa?
Ni wale wawili eh?
Ah.
Yaani afadhali kama hilo wazo na wewe umeliingiza kichwani mwako. Maana hata mimi limekuwa likinisumbua sana, haiwezekani kabisa.
Juzi kwa macho yangu mimi nimeona amechukua 200,000 hapa. Kwa macho yangu mimi.
200
Mbele macho yangu ni huyu hapa ndio.
Ndio wamechukua 200,000.
Sasa jamani, hebu sikilizeni. Tuandae ripoti. Tumwambie kwamba tunaandaa ripoti kwamba ile jino ikafanywe nini? Operation, upasuaji wa jino lake.
upasuaji.
Hapa au India.
Lakini ma specialist wako hapa hapa.
Watafanyia hapa hapa kwa bei nafuu.
Unaona eh?
Shingapi? Mwambieni milioni 2.
Wenyewe.
2 million.
Sawa. Ongeza 2.
Hamna.
Mbili za nini wewe? Mbili inatosha.
Milioni 2.
Wewe vipi?
Sawa?
Tumetumwa hela dokta. He, mjini hapa.
Yaani yako hapo.
Aisa.
Lakini vikofi vinauma.
Safi. Sasa sikilizeni.
Dokta amekomaa huyu.
Haina shida basi. Kishapata hizo hela hizo, zikifanikiwa. Yule pale mpeni buku.
Sasa hapo ndio mtajua uongeaji wake, anavyojua kuongea.
Buku. Ndio. Nyinyi.
Nimeshamaliza.
Ndio utamjua anavyojua kuongea.
Buku.
Sasa ongei.
Ndio.
Nyinyi zikipatikana haya yaishe bwana.
Ndio. Tutachukua pesa zote.
Kwa hiyo yule mgonjwa anaendeleaje? Hebu twende.
Ngoja tutachukua. Hamna issue.
Vipi hali ya mgonjwa anavyoendelea?
Afadhali tu mgonjwa angekufa. Ameshanisumbua sana huyu mgonjwa, ni afadhali angekufa.
Kwani anaumwa ugonjwa gani?
Eh? Dada, wewe kuna ugonjwa huo, ugonjwa unaitwa ugonjwa sharobaro. Unaujua sharobaro?
Ndio ugonjwa gani?
Dengua. Unajua dengua? Sikia hivyo hivyo. Dengua.
Pole.
Sasa
Pole.
hapa mnavyoona hata pesa ya matibabu, pesa.
Vipi ulaji wake wa chakula, anakula?
Baba anakula. Sijapata kuona huyu. Mayai kitwei kimoja, wali kilo 1.5, chapati 22. Zote hizo huyu anakula. Matunda, malimao, mbilimbi, nyanya chungu, bilinganya. Hayo anakula sana huyu mgonjwa, sijapata kuona kwa kweli. Hayo matunda hayatengi huyu.
Maji vipi, anakunywa maji kwa wingi?
Maji ndio anywe kabisa, sijawahi kumuona.
Basi kuna hatari mgonjwa wetu baadaye kuja kumkosa kwa sababu mradi hanywi maji.
Kwani ana faida
Kwa nini asiwe na faida katika familia yetu?
huyu katika jamii? Anasaidia nini? Ana kiliba tumbo tu wote.
Sasa natoa ndani hapa, tutatoa hela kidogo mchango ili aweze kumfanyie tiba. Mradi umesema milioni 2.
Tiba?
Sio tiba ya nini, ya nini?
Hamna tiba ya nani?
Apashughulikiwe na madaktari ili kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo dokta gani ndio anaendelea kumtibu?
Ana vazi jeupe jeupe hivi.
Jina lake. Jina lake.
Anaitwa Dokta Mbwembwe. Mbwembwe.
Huwa napata kumsikia.
Huyo?
Napata kumsikia.
Huyo dokta hata shule hajakwenda.
Pole.
Mnaweza kuondoka. Mnaweza kuondoka.
Basi na yeye hapo kumsaidia mgonjwa.
Haya. Ondokeni.
Ugua pole.
Unaugua pole. Unaugua pole mgonjwa. Unatokea upone.
Mama with hips. Yaani baba wewe afadhali ungekufa.
Samahani, naomba unipishe nimhudumie mgonjwa wangu.
Ambukizana.
Sasa tuongee kidogo. Unajua mgonjwa wetu ule ugonjwa wa dengu amepona kabisa, yaani yuko mzima, lakini imegundulika kwamba kuna tatizo moja baya sana linamsumbua, ndio maana anapata shida sana ya kichwa. Jino lake moja limepasuka, anatakiwa afanyiwe upasuaji India kwa ndani. Moja leo limechomoka kama mkonge wa tembo hivi, umeona eh? Sasa usipate shida. Kule India inamgharimu kama milioni 10 hivi, yaani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, milioni 10. Lakini hapa tuna maspecialisti wako vizuri sana kwenye magonjwa kama haya. Badala ya milioni zile 10 zitatakiwa milioni hizi ndio 2 tu.
Niko nakusikia. Unajua hapa tuna specialist. Unajua hapa milioni 10, hivi milioni 10 unazijua wewe?
Sasa badala ya milioni 10 ukitoa milioni 2 kuna tatizo?
Unanipa na mashuka ya hospitali na vitanda vyote naondoka navyo.
Humpendi huyu? Humtaki, si ndio?
Afu nyinyi mkionaga hela, nyinyi madokta nyinyi na manesi, mkionaga hizi.
Sisi tena ni vizuri sana ukianza kuweka kidogo kidogo, unaona eh?
Sasa unaona hizo tamaa. Ndio maana wagonjwa zetu wanakufa hospitalini kisa hawana hela ya kutibiwa. Kama nyinyi, kwa nini msio mnawasaidia?
Basi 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 basi, subiri subiri nikwambie. Wewe unasema tufanyeje sasa?
Mwe mnawasaidia.
Mgonjwa anaumwa sana na ni milioni 10 kwa milioni 2, wewe unasemaje?
Sasa na mimi nikimtoroka huyu utaipataje hela? Nikimtoroka utaipataje?
Sasa uko nenda mbali mwenzangu, utuachie msala hapa
Sasa hii kiroba
eh?
hela ya unga hii.
Ndio umelipa yani au?
Ukanunua unga kwako.
Ah, bwana
Hii mboga.
2.
Hii mke wangu nikute umepika nyumbani pale.
Eh?
Hii
Sawa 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 sawa.
nakwambia hii mke wangu Junior Ramkare nakaribia kuisha.
Yule yule mke wako sawa. Endelea. 4.
Afu hii mke wangu hii nikute umeniandalia maji ya kuoga.
Ah, hiyo baki nayo tu sasa.
Alafu
Katika lile deni letu, bajeti yetu ya milioni 2 zimebaki 1,950,000. Kwisha habari. Kama unavyoweza kuongea na mimi, ongea na ndugu wanakuja kuwasaidia hapa, mambo yanaeleweke, mgonjwa afanyiwe upasuaji, arejee kwenye hali ya kawaida, akafanye shughuli zake. Asante.
anasemaje nini? Wewe una hizo hela hizo hizo alizosema hizo. Na mimi nakwenda kunywa viroba, nakwenda kujitutika. Tolea tolea macho.
Ana ndugu yetu bwana.
Yaani ilikuwaje kwaje? Kwa sababu unajua jana sijamuona maskani ujue.
Mbwa hao walioingia sasa hivi mbwa hao.
Mbu. Mbu gani?
Mbwa wadegua. Sio degua, kuna mbwa anaitwa dengua.
Dengu.
Dengua.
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 Yaani dengua yani wewe mbu akakuja kung'ata anadengua dengua hivi.
Ah, sio kama analinga. Huyu mbu huwa ana shift. Anaamka saa 12 asubuhi kutoka saa 11 sasa kuja saa 12 ndo anapoamka. Kwa hiyo mbu mwenyewe huyo ukubwa wake ni kama pikipiki. Kwa mbu mwenyewe anafanana na ukubwa wa pikipiki. Kwa hiyo sasa siku hizi sio unasikia mlio wa pikipiki na unatoka nje ukawai. Ukisikia mlio wa pikipiki siku hizi jifiche ndani ndio huyo mbu anakuja.
Ah, baba. Naona sasa uongo ushaisha sasa unaongezewa kwako.
Sasa.
Kwa sababu huyo mbu useme kama anakubwa pikipiki, kielewa? Hao walong'atwa jamani hawajamuona.
Hapo kweli ujue.
Kwa sababu kiona kuja hivyo unamuona huo ndo dengu. Huo uongo.
Sawa sawa.
Dengu huyo mbu wa dengu mwenyewe specialist anakaa kwenye maji safi.
Ah.
Na kwenye vifua kaa kwenye maji machafu yule. Yeye kama kwenye maji safi na maeneo masafi. Na ndio maana huyu amesema kwamba anaamka saa 12 asubuhi, analala saa 12 asubuhi. Sasa huyu bwana atakuwa ameumwa hiyo dengu, yule mbu uwezekano kwa sababu anapenda vitu vizuri vizuri atakuwa yupo kwenye supu.
Yule si anapika supu.
Atakuwa ameingia kwenye supu.
Kwa hiyo mbwa anakaa kwenye supu? Ah, bora hata hiyo uongo wangu wa pikipiki. Mbwa amekaa kwenye supu, supu si ya moto ile.
Ya supu sio ya moto.
Sitaungua.
Ya moto mapenzi baba. Waulize mkubwa na wanayo.
Ah. Sawa sawa.
Sasa sisi dada.
Salama.
Tuna mgonjwa wetu bwana anaumwa dengu, ameng'atwa na mbu sasa aliletwa jana na ndugu zangu anaitwa Zimwe. Ana tumbo kubwa hivi afa anyoi ndevu eh.
Alikuja jana usiku.
Kaja jana usiku ile si popo, kaja usiku
Ni kweli taarifa zake zipo kama alikuwepo, lakini kwa taarifa ambazo si nzuri sana, yule mgonjwa ametutoka,
Eh?
amefariki.
Amefariki.
Ah. Sasa huyu naye jamani, kwa nini hajasema kama anakufa? Si angesema tu bwana mimi nakufa jamani. Ah.
Si ndo hapo bwana.
Jamani, ah. Tujikaze, sisi sote ni wanaume. Bwana wetu Yesu alipokufa pale msalabani, watu wakawa wanamlilia akina mama. Akasema msinililie mimi, jililieni nyinyi na nafsi zenu na watoto wenu nyumbani. Unalia nini?
Sekani lingo.
Unalia nini sasa?
Giza lilikopa 3,000.
Ah.
Hapo ndo nategemea nilipe nipeleke mikoba.
Kwa hiyo bado uwe na uchungu na marehemu rafiki yangu, unalia kwa sababu unamdai.
Mtu kafa akifa kafa bwana.
Kwa unamdai. Yaani bado uwe na uchungu na marehemu, una uchungu na deni lako kweli?
Wewe kafa na 3,000. 3,000 ya mikoba. Nitaongea nini kwa mwenyekiti? Ah.
Sasa wewe bado uwe na uchungu na marehemu, unasema unalia kwa sababu ya deni kweli?
Na hiki chakula sasa itakuwaje?
Hicho chakula.
Lete kwanza. Lete chakula.
Chakula cha marehemu hichi.
Martini, chakula unapeleka wapi?
Ampeleke mke wangu.
Ha? We Martini wewe.
Niache babako.
Martini. We bwana, ngoja nikwambie jambo moja. Usiwe na wasiwasi juu ya hili. Sawa, inavyosemekana wataalamu wanasema kama mtu anakufa hapa Tanzania, anazaliwa tena Ulaya. Umeelewa sasa? Kwa hiyo kama una ndugu yako yuko Ulaya sasa, kama hii shilingi 3,000 tumtume ampelekee kule, alafu kile chakula kirudi.
Dokta, kama nilivyoongea na wewe jana, nimeona ni heri tukutane tuongee kwa ukaribu zaidi, kwa sababu pesa ulionitajia ni kubwa.
Hiyo sio pesa kubwa. Kutoa mimba sio kazi rahisi. Shilingi milioni 1 kutoa mimba ni hela ndogo sana. Ah. Sasa wewe leo unajua serikali mimi imeniamini ikanipa hospitali ile pale. Sasa leo wewe ukifa alafu sina hela mimi nitafanyaje? Kwa milioni 1 hiyo, umeelewa? Nyingine ifanyaje? Ifike juu. Umeona eh? Ukifia hospitalini kwangu, 500,000 nampa rais au waziri. Si umeelewa vizuri?
Usione hivi ukadhani tuna maisha ya kishua, yaani tuna maisha magumu ile mbali. Ndio maana mimi mpaka dakika nakulilia hali wewe unipunguzie mimi hiyo pesa.
Ngoja nikwambie. Juzi tu amekuja rais, mke wa rais wa nchi gani yule? Alipata mimba kutoka alipewa mimba kule alipokuwa ziarani. Nimemtoa pale juzi pale kwangu pale.
Unaona?
Ndugu zangu, yule daktari yule. Sasa jambo la msingi ni hilo. Sawa? Uje nyumbani asubuhi.
Nyumbani kwako?
Hebu.
Kwa hiyo nyumbani kwako kuna usalama?
Usalama upo hapa, tuweze kufanya kazi hapa. Sasa waandishi wa habari tufuatilia sana. Sababu kuna waandishi wa habari wanafuatilia sana vyombo vya mbalimbali. Yaani usalama hakuna.